Wakili wa rais wa zamani Donald Trump, Joe Tacopina, alijadili azma za mteja wake wakati alipoulizwa kwenye kituo cha televisheni cha AB News jinsi kiongozi wa zamani ambaye alishtakiwa mwishoni mwa wiki iliyopita anahisi kuhusu mchakato ujao wa kesi yake.
What I hope
Ninachotumaini ni kwamba tutaingia na kutoka haraka iwezekanavyo. Mwisho wa siku ni kusomewa mashtaka kwa kawaida, ambapo tunasimama mbele ya jaji na hapo tena tunasema hatuna hatia. Tunapanga kuwasilisha hoja juu ya kile tunachopinga au tunachogundua kutokana na mashtaka hayo, na halafu tunasonga mbele.
Mashtaka bado hayajatangazwa rasmi, lakini wataalamu wa kisheria wanasema huenda yakajikita zaidi kwenye kuficha rekodi za biashara zinazohusu kufikia makubaliano ya usuluhishi na mcheza filamu za ngono Stormy Daniels. Tacopina anasema nadhani kwa kesi ya kisheria ni dhaifu na ina ushawishi wa kisiasa, lakini hakubaliani na wasiwasi wa Trump kuhusu jaji ambaye anasimamia kesi hiyo huenda akaelemea upande mmoja.
Do I think the judge is biased? Of course not.
Je, ninadhani jaji huenda ameelemea upande mmoja? Kwa hakika hapana. Naweza vipi kusema hilo wakati bado sijakuwa na mawasiliano naye huyo jaji? Nini kitanisukuma kuamini kuwa anaelemea upande mmoja?
Rais wa zamani pia ameelezea ukosoaji wake mkali sana kwa mwendesha mashtaka Alvin Bragg ambaye aliwasilisha mashtaka hayo. Hilo huenda likamrudia mwenyewe, alisema mwanasheria wa zamani wa wilaya ya Manhattan Cyrus Vance Jr. wakati alipohojiwa na kituo cha televisheni cha NBC katika kipindi cha Meet the Press.
Interfering with or by threat or otherwise the operation of government.
Kuingilia kati au kwa vitisho au vinginevyo katika operesheni ya serikali. Ukiongeza hoja kama hiyo, unaiweka mbele ya jopo la mahakama. Inaweza kubadili mawazo ya jopo hilo kuhusu ukubwa wa kesi hiyo ambayo wanaiangalia.
Lakini si rahisi kwamba jaji atamlazimisha Trump kutozungumza hadharani kuhusu uchunguzi wa sasa na mwingine ambao anakabiliana nao, alisema wakili wake Jim Trusty kwenye kituo cha Fox News.
I think it would be very difficult for a judge.
Nadhani itakuwa vigumu sana kwa jaji kumwekea pingamizi la kuzungumza kwa mtu ambaye anataka kuwania urais. Ninazungumzia kuhusu kuwa na athari kubwa kwa nchi hii.
Mawakili wa Trump walisema idara ya Secret Service watahusika kama sehemu ya ulinzi mkali ndani na kuzunguka mahakama siku ya Jumanne, wakati rais wa zamani anapotarajiwa kuchukuliwa alama za vidole na kupigwa picha kabla ya kusomewa mashtaka yanayomkabili. Ofisi ya Trump inasema alitarajiwa kutoa matamshi yake katika makazi yake huko Mar-a-Lago Jumanne usiku. Maendeleo haya yamekuja wakati Trump ana kampeni kwa ajili ya kuwania urais katika uchaguzi wa mwaka 2024. Khadija Riami, VOA, Washington.